Na karibu kwenye interview exclusive hapa, tuko na Farasi wa Vita kuiangazia yale mambo ambayo yanahusu michezo na burudani. Kubwa zaidi ni klabu ya soka Young Africans wanacheza hapo kesho dhidi ya Pamba, lakini kesho kutwa mnyama Simba Lunyas atanguruma tena dhidi ya klabu ya soka ya Wagosi wa Kaya Coastal Union. Pia tutaenda kuyaangazia yale ambayo yalo mchezo uliomalizika baina ya Simba dhidi ya Azam Football Club, maudambu udambu pasi walizokuwa wakizungumzia, je, ni kweli zina thamani ya bilioni 1 kama alivyokwisha kuizungumza msemaji wa klabu ya soka ya Azam Football Club Thabit Zakaria Zaka za kazi. Farasi, heri.
Heri ndugu yangu, Mungu ni mwema.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa, 100%. 100%. Asubuhi tuna mapema kesho. Nataka nidamke niingie zangu Mwanza pale kuangalia game ya Young Africans wakiwa wageni dhidi ya Pamba Jiji, timu ambayo sijaishuhudia kwa miaka mingi sana ikicheza ligi kuu. Timu yangu kabisa ya moyoni. Sisi wa kanda ya Ziwa tumekubaliana kabisa, kila ambaye ana ndugu yake mzazi mmoja au wote ni Wasukuma, tumekubaliana Pamba ndo mwokozi wa kabila letu. Yani tumekubali Pamba ndo timu ya Wasukuma.
Haijalishi iwe na chapa tatu.
Yani haijalishi iweje, iwe na GSM isiwe na GSM. GSM kwetu tunachukulia kama baraka tu, ametuletea za fedha na tunawapongeza, lakini Pamba kwa niaba ya Wasukuma wote tumekubaliana mechi ya kesho afe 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 punda ila wakoto sanga.
E bwana, kabla sijataka kuelekea kwenye engo za mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, nataka tugusie kwa kifupi tu kauli ya Hashimu Ibwe pamoja na Thabit Zakaria Zaka za kazi. Pasi aliyeitoa Feisal Salum Abdallah Feitoto ni miongoni mwa pasi za mabilioni ya pesa ndiyo yanayofanya thamani ile ya mchezaji yule aendelee kuonekana na kung'ara. Ni kweli statement hii inadhihirisha kwa kile ambacho anakionyesha kijana?
Of course, tumekuwa tukisema msimu huu kwamba kuna magoli bora ya msimu tumeshayaona, ama kuna mengine tutatarajia kuyaona, lakini kwenye upande wa assist ni huwa tusemi kwamba kuna assist bora tayari tushazipata hadi sasa hivi. Assist bora ya msimu ambao tumeipata ipo kwa Feisal namba 1, na assist bora namba 2 ambayo tumeipata kama kwenye kinyang'anyiro zinashindana basi ipo kwa Feisal vile vile. Yani Feisal ana assist mbili ambazo zipo kwenye top 2 ambazo kwa hiyo mmoja wapo inaweza ikawa ni assist bora ya msimu kama kutakuwa na hiyo tuzo. Kumbuka assist ambayo aliitoa kwenye mechi ambayo alishinda Azam 2-2, piga fulani kibao kisigino, yani alipiga mpira dhidi ya Mashujaa ile, piga assist moja hivi ikawa kamba. Lakini fikiria assist ya kimaamuzi na akili ambayo ilikuwa inahitaji ukamilifu na utimamu wa mwili. Yaani wewe kama unashinda kitambaa cheupe, unashinda baa za Sinza za Tabata, uweze ukapiga mpira kwa namna alivyoupiga Feisal na assist ikapatikana nzuri vile. Ujue brother aliuvusha ule mpira kutoka kwenye upande wa Azam. Upande wa Azam kuuvusha ule mpira katikati ya kijiji cha wachezaji wa Simba na wa Azam waliokuwa wamekusanyika wanafanya kikao, yale uvusha ukadondoka mbele, Zidane akaukuta. Sio kila mchezaji anafanya hivyo. Misimu mitatu yote hii kuanzia huu ujao na utakao kuja au kwenye mkataba wa Jean Charles Ahoua hawezi kutoa assist kama zile alizozitoa Feisal hadi anamaliza mkataba wake na Simba. Kwa sababu ya ubora wa Feisal aliouonesha kwenye mchezo. Kwa hiyo kauli ya Zaka, kauli ya Hashimu Ibwe wako sahihi kabisa. Kwenye msimu huu hatujaona assist bora kama alizozitoa Feisal. Ndio maana hakuna hata mmoja utamkuta mchambuzi au mdau wa mpira ama mtangazaji anauliza eti Feisal kwa nini magoli hajafunga kama msimu uliopita. Kwa sababu anatoa assist ndio kazi yake mama. Na hizo assist anazozitoa zimekuwa za kizazi. Assist fulani hizi ambazo unaweza kuweza kuziombea hata mkopo kwenye benki na ukapewa. Upate assist hizo Young Africans, upate assist hizo Simba Sports, upate assist hizo hata Singida Black Stars. Upate assist kama hizo. Angalau amna ukimlazimisha mtu apate akupe assist kama ile, anaweza akakupa mchezaji mmoja wa Ken Gold yule aliyemfunga Djigui Diarra goli yule Selemani Bwenzi. Yule anaweza kwa sababu ya utashi wa mguu wake wa kushoto, lakini na nguvu ya mguu wa kupiga mguu kwa namna alivyo. Kwa hiyo wengine hawa tunaowaimba majina makubwa sio rahisi kufanya hivyo. Labda mwanangu Jonas Mkude ambaye tunajua ndo mipira yake ile ya kufanya. Mkude obvious atakupa assist kama ile, lakini sasa achezi. Ndio maana tukasema kwa Young Africans wanaocheza hakuna ambaye anaweza kukupa assist kama ambazo ametupa Feisal. Kwa hiyo Feisal ana daraja lake, alafu kuna wengine sasa hawa kina Azizi, Pacome, kina Ahoua, kina nani ndio tunaweka kwenye daraja lao, lakini Feisal ana daraja la takatifu kabisa juu.
Nilikuwa nataka tulizungumze hili hapa, japo lina pande mbili.
The way ukamchukua Feisal and then tumpeleke katika klabu ya Simba, unadhani ana uwezo wa kwenda kuingia direct kwenye kikosi cha kocha Fadlu moja kwa moja ambacho kitakachokwenda kuanza katika michuano tournament za kitaifa au kwenye tournament za michuano ya ndani? Lakini pia vile vile tumchukue huyo huyo Feisal tumpeleke Young Africans, tukamwangalia kwamba ana uwezo wa kupenya na kwenda kuanza ndani ya first 11 ya wachezaji wa kigeni pamoja na wazawa ambao wapo katika ardhi ya Tanzania.
Umezitaja Simba na Yanga, lakini ukikaa chini ukafuatilia mchezaji mmoja baada ya mwingine unagundua Feisal ana uwezo wa kuanza kwenye kikosi karibia timu zote Afrika kasoro Al Ahly. Tazama Al Ahly aina wachezaji waliokuwepo pale kwenye namba 10, namba 8 ndio ambao Feisal huenda wakamsumbua. Lakini eti umeenda sijui Belouizdad, sijui Berkane, sijui hata Mamelodi, hakuna namba 10 kama Feisal. Yaani tunambeza kwa sababu amezaliwa Zanzibar pale, amecheza JKU, JKU kapita Singida kubabaisha maisha, kaingia Young Africans, kaondoka anakula sukari na ugali, kaenda zake Azam anakula zake ice cream. Kwa hiyo tunamchukulia easy, lakini ni mchezaji ambaye anacheza timu zote Afrika kwa macho yangu ya nyama kasoro Al Ahly peke yake. Kwa hiyo kokote anacheza, na sijui kwa nini mnamhusisha na Young Africans, labda kwa sababu alicheza, lakini macho yangu na imani yangu kabisa inaniambia ni mchezaji mpya wa Simba ajaye. Wengi waandishi wa habari nitawalaumu, kuna tukio alilifanya Fadlu siku zile kwenye mechi dhidi ya Azam, kamera hazikumnasa, lakini alimkumbatia Feisal baada ya mechi kuisha takriban dakika 3 hadi 4 kama sio 5, wanazungumza. Anazungumza nini dakika 5? Hakuna ambacho cha ziada anazungumza zaidi ya mazungumzo ya kukaribishana Msimbazi. Kwa hiyo mimi naiona Feisal ni dili tu ya swala la muda kwenda zake Simba, na hata mchezaji mwenyewe ukimtazama anavyocheza siku hizi anacheza kisimba Simba. Achezi tena kiAzam, achezi kiyanga. Yaani amejipambanua kwamba msimu huu timu ambayo ipo kimataifa peke yake ni Simba Sports Club. Wanahitaji mchezaji ambaye aidha wameishia nusu finali msimu huu ama finali wamechukua ubingwa. Wanahitaji kusajili mchezaji ambaye wanaamini anaingia kwenye timu ya kibingwa Afrika. Kwa maana yake anacheza kibingwa kiafrika. Isipokuwa linganisha Azizi anavyocheza sio kwa future. Yaani hachezi kwa ajili ya future tu kwamba ipo siku atasajiliwa na Arsenal, atasajiliwa na timu gani. Lakini Feisal anacheza hivyo. Yaani anacheza kuvitamanisha vilabu vikubwa vimsajili. Lakini Aziz Ki ambaye ni MVP wa msimu uliopita anacheza kana kwamba mimi nishakusanya hela, nimemaliza, naoa, naishi, yani nawaolea na dada yenu, maisha yanaendelea. Yaani vile kana kwamba anaenda kumaliza. Lakini mwangalie Feisal, tunajilaumu hii umri miaka 27, kwa nini asingeshuka kidogo tu, angefanya haya akiwa na umri wa miaka 22, 23, 24. Itazame timu pale Liverpool, Mac Allister, Szoboszlai hawezi kucheza Feisal. Itazame timu inayofuata nafasi ya pili Arsenal the Gunners, Martin Odegaard hawezi kucheza Feisal. Rudi nafasi timu ya tatu AFC Bournemouth labda sijui na Manchester City. Manchester City kiungo wao labda atasumbua, lakini kwa aina ilivyo, toa hizi top 4 zote za England kuanzia huku.
Tunazungumzia Liverpool, Arsenal.